Wangu, si unajua tena mambo ni mengi. Hebu kwanza nikae hapa tuongee.
Haya, uniambie aliyokusibu.
Si unajua tena huko vikoba. Si unakumbuka kile kikundi kule kwa Mama Laila?
Mhm. Mhm.
Walikuwa wananisumbua ili wiki lililopita ili.
Ehe.
Kwa hiyo hapa nilikuwa nimeenda kupeleka hiyo hela. Ndio maana nimechelewa shoga yangu, wewe nisamee tu.
Shogangu, si ungeniita na mimi nikakusaidie?
Shoga wanachamba mbali ungeyaweza hayo.
Mimi nakwambia watu kwangu moto wanauweza.
Hicho shukuru tu shoga yangu. Nimemaliza kwa hapa niendelee kutafuta ya wiki lijalo.
Aya, sasa ningoje kwanza nikwambie kilichonileta. Kwanza kwa nywele hizi shogangu zilizofumuka fumuka ni hapa kofia kwa inanistiri tu.
Niambie shoga yangu.
Ndio nitengeneze mwenzako na shughuli leo.
Kweli eh? Umo ndani mna vimafuta hivi tukipaka nywele zitakaa vizuri hata usijali shoga yangu.
Nitashukuru sana shoga yangu maana.
Haya shoga, ngoja tufungue ofisi.
Fanya chapu basi shoga yangu. Fanya chapu basi wewe.
Haya shoga yangu.
Shikamo hiyo vipi? Mbona tunazeeshana mdogo wangu?
Makubwa haya kulikoni?
Samahani dada zangu, nimeelekezwa kwa dada Mwajuma, nimeambiwa nije niombe kazi.
Ndo hapa hata hujakosea huyo hapo.
Yaani na wewe sijui unataka nini, vikundi vyenyewe huko vishanivuruga. Hebu kwanza ingia ndani huko, ngoja tufungue ofisi hapa.
Fanya chapu chapu basi shoga yangu.
Sasa hivi shoga, si unajua tena mambo mengi. Ingia kakae pale. Dada, mbona umevaa viatu? Vua hapa.
Huyu naye.
Si kimetoka wapi? Vua hapa.
Mwenyewe namshangaa.
Vikundi vinivuruge na wewe.
Dada, nimeelekezwa nije hapa, nilikuwa natafuta kazi.
Dada, kwanza kusuka unaweza?
Kusuka naweza dada.
Haya, afadhali basi utakuwa unanisaidia kazi za hapa na nyumbani, sawa eh?
Sawa.
Yeah.
Ah, kweli shoga yangu.
Wewe acha tu, yani ndo hadi huko nimechelewa, wamenichamba.
Mwenyewe naona. Haya, tuendelee basi na mimi hapo kunisuka nywele zangu.
Haya poa shoga yangu.
Nipake basi nayo mafuta maana zinaniosha hizi nywele.
Haya shoga, hata usijali na kupaka. Shoga yangu hapa nimeshakumaliza hivyo.
Mimi mwenyewe naona nimependezaje.
Yaani nimekumaliza hapo mafuta.
Asante shoga yangu, ila lakini shoga yangu mimi sio hata msiri. Nakukopa mwenzio.
Unikope tena shoga yangu.
Sina hela.
Hela zangu nimemaliza huko kwenye vikoba.
Nionee huruma mwenzio shoga yangu kijana kufitirishia.
Shoga, kwanza nywele zenyewe sijui umesuka wapi, utakuta huko umelipa hela.
Sijalipa shoga mwenyewe nimekopa.
Du!
Stili basi mwenzio.
Kesho uniletee hela yangu.
Sawa, hata usijali kipenzi.
Acha masiala, si unajua tena.
Mimi na wewe tena.
Yaani wewe?
Haya shoga yangu.
Ah, shoga yangu, bye.
Haya, kwa heri.
Mimi mwenyewe ngoja nichukue mdada niende naye nyumbani huko.
Nataka haya, poa dada, ukae makini. Sawa dada. Utawahi kweli?
Ukileta unyonge unaonewa, ukijifanya mjanja unashambuliwa. Mtaa wa vitimbwi, vitimbwi, vurugu hazipingwi,
Mama Laila.
Mama shoga.
Mambo, usharudi kwenye kikoba?
Nimerudi shoga.
Niambie shoga yangu.
Baba hujambo? Una vipi tena shoga?
Huyu. Beni kwa zangu pale saluni mdalo nimetoka kwenye vikoba nikakuta kanafika ni mdada unampeleka nyumbani mara moja.
Ah, sawa shoga yangu.
Aya, bye.
Haya.
Ujake baadaye nyumbani eh?
Sawa.
Haya, poa.
mtaa wa vitimbwi, vitimbwi, vurugu hazipingwi, hazipingwi. Mtaa wa mama ieleweki baba nani, hakuna cha maana sebleni mpaka chumbani.
Hii safari ilikuwa ya huko kwenu. Hivi dada yako yupo?
Ametoka ameenda kwa kina Ashura.
Hapa nina lake hapa, nataka nikupe utampelekea, sawa eh? Hakikisha umefanyaje? Umeifikisha, sawa eh?
Hamna shida. Sawa, nitaifikisha.
Haya, sawa.
Umutu. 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 Umutu.
Sicheki na wowote, na ulinda wangu moyo, nyi wengine viroboti hawawezi kunifollow, misiruki na wowote. Kuonga tango juu ya tango bado tuksati. Wivu, wivu dada, wivu, Wivu. Wivu dada wivu. Hey! Hey. Yeah, haya maisha. Yaani leo na kesho na mimi naweza nikawa bosi, nikajifungulia kiofisi changu kama hivi. Acha Mungu aitwe kuwa Mungu. Siku moja na mimi. Leo nikifanya usafi kidogo kidogo humu saluni, lakini siku moja na mimi nitakuja kuajiri. Sina mwizi. Hey, we dada vipi? Mbona tunashtuana kimya kimya bila hodi? Kama chooni, chooni kwenye waga wanagonga hodi. We kimya kimya nikajua mwizi bwana. Haya kulikoni? Mwajuma ndo mimi hapa. Haya niambie.
Hapana dada, Mwajuma sio wewe, mimi Mwajuma namjua.
Jamani kuna mvua leo huku nje ni hatari yani. Na baridi hiyo nayo isikia hapa. Mambo.
Shikamoo dada.
Marahaba, mambo. Za siku.
Nzuri.
Umependeza.
Asante, karibu.
Kuja kwanza nipite ndani. Huyu mwanamke anamkuta.
Aisee, bado hajafika kazini.
Kwa nini na yeye bwana?
Si unamjua naye dada yangu.
Mwanangu kuchelewa huyu na yeye. Hebu ngoja nimsubiri hapa.
Karibu.
Marahaba, mambo. Asante. Vipi lakini?
Safi.
Umepaonaje mjini?
Aisee, mjini pazuri. Nimekuja naambiwa tu lakini nilikuwa sijawahi kufika.
Ila mimi nakusihi kuwa na heshima mdogo wangu. Umesikia?
Sawa dadangu.
Kazana kufanya kazi. Unajua kijijini huko maisha magumu.
Ndiyo dada.
Haya, ngoja nimsubiri dada yako.
Haya, sawa, nakuja sio muda.
Haya.
Haya.
Salome, si unajua kupaka paka makeup mdogo wangu.
Abe. Naelewa.
Haya, nipake pake hapa mwenzako ni wake.
Hey, hujai kufeli dadangu, nakujua.
Ndo hapo sasa.
Kaa hapo nikupodoe.
Nifanyie hapo.
Na hii nywele alokusuka alikupatia.
Yaani nimesuka kama MRD.
Hey.
Unacheza na mimi wewe?
Oe.
Yaani ni wake. Ngoja nifumbe na macho sije kaingia machoni.
Unaogopa eh?
Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu.
Jamani nimechelewa mama. We dada. Ndio unapaka hivi makeup, mbona unaniibia shoga yangu?
Umepigaje hapo?
Mama, we mdada wewe.
Mama yangu. Ndio anapaka hivi.
Hivi wewe ni mzima wewe?
Yaani nimechelewa, nilikuwa huko hapo ngoja ni.
Hivi umenipakeje mimi kama mjini hivi? Wewe dada unanijua?
Lakini dada, si unapakaga hivi dada?
We napaka hivyo mimi? Yaani wewe unataka kuniharibia wateja wangu.
Una akili kweli wewe? Yaani wewe ananipoteza muda na kuonyesha.
Sasa wewe dada, si ungeniuliza kwanza wewe?
Ndio nipoje hivi?
Dada ulikuwa haupo.
Hizi kazi sio kwamba ndo nikwambia unisaidie hizi kazi. Kama huwezi bora tu maliza kufanya usafi wako utulie. Akifika unamwambia msubirie dada anakuja sasa hivi, sawa?
Ndio.
Hivi.
Yaani ameniwekeaje? Sijui unanionaje wewe mimi?
Kwa mfano anafika mteja mwingine hapo, si atarudia tu mlangoni hapo.
Yaani unakosa wateja nakwambia, na kwa taarifa yako.
Shoga yangu tu nisamee mwenzako.
Yaani naomba mnitengeneze.
Tafuta nitakupaka tena shoga yangu, hata usijali.
Dada nisamehe.
Huyu mpeleke tu nyumbani akasafishaje huyu.
Nitampeleka kwa kaka na mtoto tu huko kwa.
Mpeleke nyumbani, mimi nimechoka bwana.
Dada nisamehe, nisamehe dada.
Ananiwekeaje hivi? Mimi mchawi.
Dada nisamehe.
Yaani zombi mwenyewe akasome.
Da, yani huyu dada amekuharibu. Hebu ngoja nikutengeneze kwanza mimi mwenyewe.
Yaani mwenyewe naona kabisa.
Pole tu shoga yangu, nilikuwa huko.
Asante. Yaani mtoto mpelekage tu nyumbani bwana. Hii kazi haziwezi.
Wewe acha tu shoga yangu. Vumilia tu.
Kumbuka zombi sio zombi.
Yaani unatisha.
Yaani hapa wewe tu.
Na kama naisambaza hivi.
Mwanzo kuniharibia. Yaani hata yule mchawi Nsiuka yule ana uafadhali. Umeona ile movie ya Nsiuka hii?
Yaani unadhani unatania shoga yangu?
Yaani yule mchawi ana uafadhali nakwambia.
Kuta kesho unaambiwa huko mtaani pale saluni kule kwa Mwajuma anakupodoka jini.
Yaani unakosa wateja nakwambia.
Kumbe mdada. Inabidi na mimi nipunguze mambo mengi. Nawe biza na saluni sio kwa kazi.
Hapo afadhali shogangu.
Hapa tayari shogangu, hapa uhakika, yaani kuna uafadhali, sawa?
Yaani mimi naona maana.
Siku nyingine usirudie mpaka unikute mimi.
Yaani kabisa ila shogangu hapo kilichonileta nikuletee ile mzigo wako.
Shogangu. Afadhali maana leo sina hata hela ya mboga shogangu.
Najua. Asante mwenzangu.
Jamani umeletea kabisa kudishena change.
Yaani sina baya mimi.
Umepata wapi shoga? Ngoja nitafute change shogangu.
Kabisa. Fanya chapu nikanunue mboga pale sokoni.
Hela zenyewe sijui nimeweka wapi shogangu. Shogangu hii buku.
Huku tandai.
Tena.
Utandai shogangu, mbona mimi kwako mvumilivu. Tandai buku shogangu.
Haya poa.
Haya poa shogangu.
Haya baadaye.
Haya poa, bye.
Haya kwa heri.
Haya poa.
Dada bye.
Ba hiyo kwio.
Salome, huyu naye vipi tena?
Dada huyu amekuja amesema ana shida na wewe.
Ana shida na mimi? Niambie mwanangu, shida yako ni nini?
Mama amenituma nije nichukue hela ile ya Kitimbwi.
Naila, amekutuma?
Ndiyo.
Naomba kwanza uende afu mimi nitampigia simu, sawa eh?
Sawa.
Aya, kamsalimie na mama, sawa? Na wacha kuniharibia wateja. Ndio mimi nilikufundisha.
Umepigaje hapo?
Unajua hela nimeitoa wapi?
Bahati mbaya dada.
Nahangaika na hela narudisha na rejesho huko kwa sababu ya mkopo wa saluni. Yaani wewe ukirudia tena wewe.
Tena nisamehe, tena dada.
Wewe endelea. Aya, hebu kaa hapo.
Umutu. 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 Umutu.
Oya, oya. Vipi?
Fresh.
Hebu kaa kwanza hapa. Oya mwanangu, afu mbona kama shamba afu hela hiyo unachezea chezea. Hebu nipe kwanza hela hiyo. Oya, natumia hii.
Hapana, situmii blaza.
Tumia, mbona tamu tu hii.
Situmii blaza.
Onja kidogo basi. Onja kidogo.
Ni helangu. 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 Msela, msela. Oi, oi.
Oya, vipi mwanangu, oya mbona tunafuatana oya? Hela yako wapi? Umenipa hela? Umenipa hela?
Nayo pale.
Oya.
Helangu mwanangu.
Umepigaje hapo?
Mtoto wa mtu mtaa afu mnione mimi mbaya ama vipi? Oya.
Kumbe Kitimbu, mbona unakimbia hivyo? Shida nini?
Kuna msela kanipiga huko kaninyang'anya hela.
Makubwa. Kitimbu, toka lini ukawa na hela?
Au basi.
Makubwa, mdogo wangu umeshaanza kuchizika sasa hivi.
Oya we, afu kuna wasela, wasela wa kitaa, huku kwetu kuna msela. Kutana na msela, msela kitaa, huku kwetu kuna wasela.
Sawa.
Umepigaje hapo?
Nakupigia ngoja.
Mama, nimechoka.
Pole mwanangu, vipi uko ndio kusema hujakuta? Mbona umechelewa sana kurudi?
Kwa leo ndo tunakula delele.
Vipi Mwajuma umemkuta?
Nimemkuta lakini hela amesema amempa anko Kitimbwi.
Kitimbwi?
Ndio.
Hey, hey, hey. Kaniitie kwanza wako huko ndani.
Sawa mama, naenda.
Mwajuma naye ina maana kuona mtu akumpa hela mpaka mpe Kitimbwi? Maana maisha haya mimi.
Mama huyu hapa.
Kaniwekee kwanza mzigo.
Hebu naweka hapo, usisimamie kama mlinzi. Mwajuma amesema amekupa hela. Iko wapi? Mwajuma amesema amekupa hela, iko wapi? We Kitimbwe, mimi naongea wewe unashika kichwa maana nini? Hela aliyokupa Mwajuma iko wapi?
Sawa dada, hela ile mimi nimeipokea kwa Mwajuma, lakini nimefika njiani kuna msela amenyang'anya.
Msela gani wewe unamjua?
Huyo msela nimekutana naye tu hapo kati hapo, ila maskani kwake napajua.
Twende ukanionyeshe.
Oya we, afu kuna wasela, wasela wa kitaa, huku kwetu kuna msela.
Dada ni hapa.
Wewe vipi, mbona utembei?
Dada ni hapa.
Una uhakika Kitimbwe ni hapa?
Kweli dada ni hapa, nilikutana naye hapa.
Haya, njoo tukae tumsubiri, sio tukacholeshana.
Oya wanangu, kwa hiyo mbona maskani kwangu tena? Oi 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 mwanangu. Maskani. Ai, yani ishakuwa jawi oya. Tutaonana hapa.
Najua Kitimbwe umechezea hela hiyo kamari, naitaka hela yangu.
Hamna dada, sijachezea kamari mimi.
Hamna. Hela yangu naitaka, hela yangu naitaka.
Sijachezea kamari dada, hamna. Sijachezea kamari mimi.
Asiye kujua yeye nani? Hela yangu Kitimbwe naitaka. Nakwambia hela yangu ndio, usiponipa hela yangu muda namlalisha